Umeme sasa sio shida sana, lakini bado kuna kazi inahitaji kufanyika. Nasi tumejipanga kujenga njia ya kusafirishia umeme kutoka Iringa mpaka Songwe ya kilowati 730, ambazo kilowati 400 zitatumika katika mikoa hiyo mitatu na 330 tutauza kule Zambia kwa majirani zetu. Kwa hiyo kazi ya umeme mbali na kuiunganisha Songwe kwenye gridi ya taifa, bado njia ya kusafirishia umeme kufika Songwe inahitaji kujengwa, na ndiyo mpango wetu miaka 5 inayokuja. Lakini jengine ni swala la kuwapa nguvu wanawake. Mbali na mikopo, kuna masuala ya nishati safi ambayo tunaamini umeme ukifika hauna shida. Hilo pia ni jambo la nishati safi, na mimi nawashukuru wanawake kwa kulipokea hili. Wanawake wa Tanzania wameipokea kampeni ya nishati safi na wanaifanyia kazi kweli kweli. Nasi tunawaahidi kwa yale maeneo ambayo vituo vya kubadilisha mitungi ya gesi hakuna, tunajaribu kuwasukuma sekta binafsi wasogee kwenye maeneo hayo, kwa sababu kwa kiasi fulani tumewatengezea soko. Kwa kazi yao ni kusogea kuweka vituo ili wanawake watumie vizuri nishati safi ya kupikia na mambo mengine. Lakini kwa upande mwingine, hili la vijana kuwajengea uwezo, mbali na mikopo, tunajenga VETA, vijana wapate ujuzi na wakimaliza, na hapa kwenye VETA malipo ni kwa serikali, vijana hawalipi. Kama tunavyowalipia msingi mpaka sekondari high school, lakini pia kwa VETA na wenyewe wanaingia kwenye ule mpango wa mikopo kwa ajili ya wanafunzi.